Serikali ya Tanzania imesema sampuli zilizochukuliwa kwa wahisiwa hazijathibitisha uwepo wa virusi vya Marburg katika mkoa wa Kagera, tofauti na taarifa zilizoripotiwa na Shirika la Afya Duniani WHO pamoja na vyombo vya habari vya kimataifa kwamba watu 8 wanahisiwa kufariki kwa ugonjwa huo. Taarifa ya Waziri wa Afya Jenista Mhagama iliyotolewa jana Januari 15, 2025, ikiwa ni saa chache baada ya WHO kuthibitisha uwepo wa ugonjwa huo, inasema sampuli za wahisiwa hazikukutwa na maambukizi hayo. Nikinukuu sehemu ya taarifa hiyo inasema, mpaka leo tarehe 15 Januari 2025, majibu ya uchunguzi wa kimaabara kutoka kwa wahisiwa wote waliochukuliwa sampuli hizo hayajathibitisha uwepo wa virusi vya Marburg, inasomeka sehemu ya taarifa ya Mhagama. Hata hivyo, taarifa ya waziri wa afya inakinzana na taarifa ya WHO iliyotolewa Januari 14 mwaka huu, ikibainisha kuwa imepokea taarifa za kuaminika juu ya uwepo wa ugonjwa huo Januari 10 mwaka huu. Sehemu ya taarifa ya WHO na inukuu inasomeka, kufikia tarehe 11 Januari 2025, jumla ya visa 9 vinavyoshukiwa vimeripotiwa nchini Tanzania, vikiwemo vifo 8 katika wilaya za Biharamulo na Muleba mkoa wa Kagera. Sampuli kutoka kwa wagonjwa wawili zimekusanywa na kufanyiwa uchunguzi katika maabara ya Taifa ya Afya ya Umma, huku matokeo yakisubiri uthibitisho rasmi. Watu waliokutana na wagonjwa hao wakiwemo wahudumu wa afya wametambuliwa na wako chini ya ufuatiliaji katika maeneo husika, imesema taarifa hiyo ambayo ipo katika tovuti rasmi ya Shirika la Afya Duniani WHO. WHO imesema dalili zilizoripotiwa ni zile zinazofanana na maumivu ya kichwa, homa kali, maumivu ya mgongo, kuhara, kutokwa na damu au kutapika damu, udhaifu wa mwili na katika hatua ya baadaye kutokwa na damu katika matundu. Ikiwa ugonjwa huo utathibitika, hii itakuwa ni mara ya pili kwa ugonjwa huo kutokea mkoani Kagera baada ya kuripotiwa kutokea Machi 2023 na kudumu kwa miezi miwili ambapo ulisababisha vifo vya watu 6. Hata hivyo, Wizara ya Afya imewahakikishia wananchi pamoja na jumuiya ya kimataifa kuwa imeimarisha mifumo yake ya ufuatiliaji wa magonjwa na itaendelea kutoa taarifa.